Ajali, ajali, ajali. Inasadikiwa kuwa ajali ni kitu ambacho kinatokea bila taarifa. Yaani, kwa maana nyingine, ajali ni tukio ambalo linatokea ghafla bila kukusudiwa. Kuna ajali za aina mbalimbali ikiwemo ajali za barabarani, ajali za majini, ajali za motoni na ajali nyingine pia mbalimbali. Mara nyingi tumekuwa tukiona serikali yetu pendwa ikishirikiana na jeshi hasa la polisi barabarani kuweza kuzuia au kumaliza kabisa tatizo la ajali hizi ambazo zinatokea na kusababisha vifo vya ndugu, jamaa na Watanzania wenzetu wengi ambao mara kadhaa bado tumekuwa tukiona zikiendelea pia kutokea. Ajali husababisha simanzi, vilio, huzuni, maumivu makubwa kwa wanaondokewa na ndugu zao. Lakini vile vile pia ajali husababisha ulemavu, kushusha kipato cha taifa, kwani baadhi ya wanaopoteza maisha huwa ni wafanyakazi na wanalipa mapato nchini. Mpenzi msikilizaji, lakini pia mtazamaji wa Limo Media, mezani mwetu imetufikia habari mbaya ya ajali ambayo imetokea na kusababisha vifo vya watu watatu papo hapo. Watu watatu wakiwemo dereva na utingo wake wamefariki dunia mara baada ya gari kubwa la kusafirisha mafuta kudaiwa kufeli breki na kuligonga gari jingine kijiji cha Ibula wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Kamanda wa polisi mkoani Mbeya Ulrich Mtei amesema ajali hiyo imehusisha gari aina ya Howo mali ya kampuni ya Camel Oil lililokuwa na tela lake lililokuwa likielekea nchini Malawi na imetokea Desemba 3, 2019 majira ya saa 4 kamili asubuhi katika eneo la Kanyangele maarufu kama Airport, kata ya Kiriwa wilayani Rungwe. Kamanda Mtei amewataja waliopoteza maisha ni Frank Chota mwenye umri wa miaka 48, lakini ambaye pia alikuwa ni dereva wa gari hilo, na mwingine ni utingo wake ambaye aliyefahamika kwa jina moja tu la Silas, na wote wakiwa ni wakazi wa Morogoro. Mwingine ni Nelson mwenye miaka 35 ambaye pia ni dereva wa kampuni ya maji ya Rungwe Spring na mkazi wa jiji la Mbeya. Kwa mujibu wa Kamanda Mtei, amesema kwamba chanzo cha ajali hiyo kimetajwa kuwa ni hitilafu kwenye mfumo wa breki wa gari lenye tenki la mafuta kupelekea tairi la nyuma kushika moto. Kamanda amedai kuwa miili ya marehemu wote imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Rungwe Makanda. Sisi kwa pamoja tunasema walazwe mahali sahihi wote waliopoteza maisha kwa ajali hiyo, na tunatoa pole zetu kwa ndugu jamaa na marafiki ambao pia walioguswa na vifo hivi. Mtazamaji wangu lakini pia msikilizaji wangu wa Limo Media, kwa upande wako wewe unaona ni kitu gani kinaweza kufanyika kwa ajili ya kupunguza au kumaliza kabisa tatizo la ajali za barabarani ambalo huwa zinatokea na kusababisha vifo vya Watanzania wenzetu kila siku? Hebu niachie komenti yako hapo chini alafu uweze pia kuniambia chochote. Mleta taarifa kwa siku ya leo naitwa African Ruben wa hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.